Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, imeandikwa. Yamejaa taabu, imeandikwa kitabu cha Ayubu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Katika Zaburi imeandikwa, tukiwa na nguvu maisha yetu ni miaka 80, 70, tukiwa na nguvu 80. Mzee upako bila aibu. Naenda pale kwenye Zaburi ili pesa miaka mingapi? 70, tukiwa na nguvu mingapi? 80. Naandika pale ni uongo. Ha, mzee upako unasema uongo Biblia? Uongo. Huyu anasema ni Ayubu, anasema eti maisha ni mafupi, yamejaa tabu. Nao ni uongo. Yamejaa tabu ya kwako. Wewe Ayubu yako. No mapadri kule na wachungaji wanazika watu wanawatishia maisha ni mafupi. Nazika ndugu yetu ni machache amejaa tabu. Huyu ndio ameenda. Waambie baba mchungaji, sikiliza. Hilo neno aliongea Ayubu, alikuwa anaugua sikoseli. Hakuwa mzima, alikuwa na malaria sugu. Unataka andike nini? Unataka andike nini? Mtu ana tezi dume, unataka andike nini? Alikuwa andika magonjwa yake. Maisha yamejaa tabu. Tabu gani? Hakuongea Mungu kwamba maisha yamejaa tabu, alisema Ayubu. Mungu kimwoji Mungu anasema mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Kuna katika Biblia kuna maneno ya waandishi na mazingira yao. Kwa mfano walokole wengi wanasemaga Mungu mwenye dhambi hamsikilizi. Biblia inasema hakuongea Mungu wala Yesu, aliongea mjinga mmoja tu, Yohana 9. Injili ya Yohana 9 aliyesema Mungu mwenye dhambi hamsikilizaji, aliongea mjinga mmoja, hajui hata hajajaa Roho Mtakatifu. Mjinga kabisa, mjinga kabisa. Mtu anashikia bango, wenye dhambi Mungu hasikilizi, imeandikwa. Aliongea nani wewe pumbavu wewe? Mungu watu wote anawasikiliza wote. Aliongea kipofu, mjinga amepagawa uponyaji. Amepata msisimuko kwa sababu akaona muujiza wa kuona. Anaongea chochote kile. Lakini Mungu huwasikiliza watu wote, lakini kwa viwango, kwa haki. Maisha mpendwa hajajaa tabu. Maisha ni raha mustarehe. Mungu anamwambia Musa, na wapelekeni nchi ya raha mtakayokula na kushiba na kusasa. Nitawatengeneza nyinyi mtakuwa watu bora kuliko mataifa yote. Mtakuwa matajiri, mamilionea. Mungu anasema. Ayubu anasema yamejaa tabu. Wewe unaona mkoti. Ayubu asimhukumu. Alikuwa anasema watoto 7 wamekufa. Kwanza anasikose. Watoto 7 wamekufa. Alikuwa na kampuni ina wafanyakazi 300, wote wamekufa. Alikuwa na ng'ombe zaidi ya 800, wote wamekufa. Kondoo wote wamekufa. Mke kampa talaka bila mazungumzo. Uitaka aseme nini? Aseme maisha yamejaa amani. Akasema yamejaa taabu. Lakini naye kule mwisho wahubiri tu watatu kaandiko kuwakandamiza wale wafiwa ili kuwatisha, ili mwache kupiga suti, mwache kushika zile simu kali zile Samsung. Maisha yamejaa taabu ni machache. Wewe wala usifate, uangalie huyu ananitisha, nataka niwe Mkristo tu, hamna lolote. Maisha yamejaa, mambo ni bam bam duniani bana. Na kudanganya. Cheers. Maisha yamejaa taabu. Na miaka ambayo Mungu amekupa, ambayo nitakuombea mwaka, na nakwambia kweli, nilisema hata Ijumaa, miaka uliopewa sio 70, sio 80.
Mungu miaka uliopewa na Mungu mwenyewe, umepewa miaka 120. Ndio maana kuna kina mzee Mwinyi wana miaka 90. Ingekuwa 70, si Mwinyi angekuwa kafa siku nyingi. Ingekuwa 80, si Mwinyi angekuwa siku nyingi amekufa. Watu wasema mzee Mkapa amekufa, lakini alikuwa mzee. Mzee Mkapa anaanza kuongoza nchi ana miaka 55. Maisha kafaidi lini? Kafaidi lini maisha? Ilikuwa Mkapa apige miaka mpaka 100 ndio angefaidi maisha. Pale mzee Mkapa alikuwa na miaka mingine 40 ya kuishi kwa mujibu wa Biblia. Sio Biblia, kwa mujibu wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una miaka 50, yani wewe bado very young. Una miaka mingine 50. Una miaka mingine 50 mbele. Kama una 70 ndio una 30, una 50 mingine mbele. Ujionavyo ndivyo utakavyokuwa. Mimi tangu nimegundua mama sana, nikiwa na miaka 80, nitakuwa nimechoka, nimefuta. Sasa hivi naangalia mbele na miaka mingine 70 ya kuishi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah! Na andiko ni kama sheria. Sheria moja hutumiwa katika maamuzi mengi. Unakoti sheria kule. Sheria inasema Musa alikuwa na miaka 120. Nguvu zake hazikupungua wala macho yake hayakupofuka. Sheria inasema hivyo. Miaka 120, ujionavyo ndivyo utakavyokuwa. Ninachokushauri, usiishi ili ule. Narudia, usiishi ili ule, lakini kula ili uishi. Cheers. Ndio, usiishi ili ule, utakuwa mjinga. Kula ili uishi. Chochote hata kama ni kichungu, bora kinakufanya uishi, kula. Ndio, kula. Ukichanganya na maombi na uchaji wa Mungu, maana uchaji wa Mungu huongeza miaka, maandiko nasema utagonga 120. Utagonga 120. Utagonga 120. Utagonga 120. Ile 80 ilikuwa ni ya Ayubu. Mimi babu yangu mzaa baba nilimkuta mwaka 77. Babu yangu mzaa baba nilimkuta akaitwa Simeoni. Alikuwa mzee sio chini ya miaka 140. Miguu ilikuwa imekufa yote, hata kutembea hawezi kutembea. Simeoni nilimkuta alikuwa mzee. Mimi sijui miaka ile alikuwa na miaka mingi. Yaani mingi, sio chini ya 100. Wewe ataondoka rais wa awamu ya 5, miaka yake 10 anamaliza, unaongeza 10 mingine. Anakuja awamu ya 6 anaondoka, we upo tu. Anakuja awamu ya 8 anaondoka, we upo tu. Anakuja sio rais wa awamu ya 10 anaondoka, we upo tu. We upo tu. Kama Yesu hajarudi. Kama Yesu hajarudi. Na miongoni mwa maombi nitakuwa nakuombea kile nikikumbuka, ni kutaka miaka ambayo Mungu alikuwa itimie. Itimie. Afe kipa, afe beki, miaka 120 uliyopewa itimie. Itimie. Iwe jua, iwe mchana, iwe usiku, miaka uliyopewa na Mungu binti yangu itimie. Ukichanganya juu una bahati, utakuwa na bahati. Malori yatakuwa yanaanguka, hayakuanguki. Mabasi yanapinduka, hayakupinduki. Bodaboda zinapinduka, hazikupinduki, kwa sababu wewe ni mtu mwenye bahati katika jina la Yesu aliye hai. Nyumba Watu magonjwa na maajali. Magonjwa na maajali. Aiza moto au sijui nini au takataka zote, magonjwa au maajali. Yatakuwa inaungua nyumba moto, wewe huungui. Mabasi ya kwenda Mwanza yanapinduka, hata ukiwemo hupindukiwi. Maana wewe ni mtu mwenye bahati. Na hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Cheers. Mwisho alisema, kwa sababu watu wanakoti hapo tu kwamba Biblia inasema maisha yamejaa taabu, lakini Ayubu alikuwa jabali la imani. Alikwenda mbali zaidi, akasema pamoja na kufilisika, lakini mtetezi wangu yu hai. Pamoja na kufukuzwa kazi, mtetezi wangu yu hai. Pamoja ya kwamba naishi na kisukari, lakini mtetezi wangu yu hai. Hiyo miaka 120 ambayo imenenwa, liko neno nitakalosimamia, nao linasema nitapita kwenye moto sintoteketea. Mtetezi wangu yu hai. Vivyo vile mimi sio mtu wa hivyo, siishi kwenye manunguniko na tuhuma na kumtafuta mbuzi wa kafara mambo yanapoharibika. Nitachimba kisima kingine. Mimi ni mtu wa kusubutu. Kama hivyo ndivyo nitachimba kisima kingine. Nitakaa, nitatulia, nitajipanga upya, maana bado niko hai. Jina la Bwana libarikiwe.